فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni wasia ambao nasaiki na mimi kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya wasia huo katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu Allahu azza wa jalla aliwahusia binadamu ambao wametangulia kabla yetu sisi kuishi katika ulimwengu huu. Wasia huu hata watakaomalizika na ulimwengu bado Mwenyezi Mungu hajawasahau, akawaingiza katika wasia huo. Faqala Allahu azza wa jalla, akasema Mola wetu mtukufu aliotukuka, walaqad wasaina alladhina utul kitaba, kwa hakika tumewapa maneno mazito ambayo kwa lugha yake tulitumia wasia wale waliopewa kitabu waliopita manzo, binadamu ambao wameishi katika ulimwengu huu manzo, wa iyakum, na hata nyinyi pia vile vile ambao mtakaomaliza na ulimwengu, wafuasi wa Muhammadi, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu hajawasahau na wasia huo, anittaqullaha, ya kwamba nyinyi mumche Mwenyezi Mungu vile ipasavyo. Baada ya wasia huu, enyi ndugu Waislamu, katika Ijumaa iliyopita tulikuja tukazungumzia mkasa wa baba yetu Adam ambao umemkuta kule peponi, na hatimaye akawa sasa ana majozi makubwa kabisa, akawa anakimbia kabisa kabisa kutokana na kuona haya amama rabbihi, mbele ya Mola wake, kutokana na makosa ambayo ameyafanya kule peponi. Bahati mbaya vigogo vya miti vikamzuia kabisa kabisa baba yetu huyo, mpaka Mola wake akamuuliza, unaenda wapi? Hivi unanikimbia mimi kwa kosa lako mwenyewe? Baba yetu Adam akasema kwamba stihyaa minka ya Rabbi, nakuonea haya, ndiyo maana nahisi kwamba nikimbie mimi, e Mola wangu. Baada ya hapo, kwa hakika akaanza kumwambia mkewe Bibi Hawa, sasa jiandae kutoka katika ujirani na Mola wako aliye mtukufu, sasa tushamkera Mola wetu. Jambo hili kwa hakika Iblis alayhi laana, tangu kabisa anaumba baba wetu huyu, alikuwa anapita kwenye kichwa chake, halafu anatokezea miguuni. Kumbe alikuwa na husda kubwa mno ambayo ameiweka.
Husda hii akaiweka mpaka kwa vizazi ambavyo atavizaa kiumbe huyu mzee Adam. Iblis jambo hilo akalitamka katika sura Al-Arafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarekodi maneno yake bwana. Qala, alifika kuyatamka maneno fabima aghwaitani, Mola wangu, kwa sababu ya kiumbe huyu mimi ndo umenipotoa, kwa sababu ya mimi kupotoka kwa sababu ya kiumbe huyu, la aqudanna lahum sirataka almustaqima, mimi ninakuhakikishia hawa ni mboga yangu, kwa sababu ntawakalia na apa kabisa kabisa, ntawakalia njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum, ikisha nitawaendea hawa, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nitawaendea nyuma yao, wa an aymanihim, na nitawaendea kuliani kwao, wa an shamailihim, na nitawaendea kusotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirina, na kwa namna hiyo milango yote ni maziba, hutowakuta wengi katika waja wako, labda wenye kutambua neema zako, labda wenye kukushukuru wewe, mpaka wakafika wakati wa kuabudu, hutowakuta wengi katika viumbe wako. Hapo Ibilisi akatolewa huko katika pepo, na yeye akafukuziliwa mbali, na baba yetu akatolewa, baba yetu Adam akaambiwa, waya Adam, Adam, sasa nakwambia maneno katika sehemu hii niliyokuweka. Uskun anta wa zawjuka aljannata, kaa wewe na mkeo hapa katika sehemu ambayo nzuri sana peponi. Wakfakula, kuleni katika pepo hii, min haithu shi'tuma, kwa namna mpendavyo, wala hamuulizi kodi humu. Haitofikia wakati labda mtahitaji hospital humu, mtahitaji madaktari, mtahitaji kitu gani. Kuleni kwa namna mpendavyo, msiogope labda pengine inaweza ikatokea sukari, inaweza ikatokea presha kwa chakula hichi. Hapana, haithu shi'tuma, kuleni mpendavyo wenyewe mnavyojisikia. Lakini wala taqraba hadhihi shajarata, lakini msimkafika pahala mkaukaribia mti huu, mti huu una miko. Fatakuna min adh-dhalimina, mkawa baada ya kukaribia kwenye mti ule kuugusa na kuchuma matunda yaliyomo ndani ya mti ule, mkawa ni madhalim baada ya hapo, maana mmefanya makosa makubwa. Lakini alichokifanya sheitani rajim, fawaswasa lahuma shaitanu, shetani akawatia wasiwasi mkubwa mno, liyubdiya lahuma ma uriya anhuma min sawatihima. Malengo makubwa ni kwamba awaonyeshe kabisa kabisa aibu ya uchi wao waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu amewastiri kabisa. Wakikaribia ule mti kuna mambo ya wakiingia katika maasi, basi kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunyang'anya. Walipoingia katika bahari ya makosa, basi naam, Mwenyezi Mungu pale pale akaanza kuvua nguo zao. Sasa wakawa aibu moja kwa moja. Waqala, na kuwashawishi kwenyewe shetani akamwambia, ma nahakuma rabbukuma, haja wakatazeni Mola wenu aliye mtukufu, an hadhihi shajarata, kuto kukaribia mti huu, haja kukataza Mola wako kuingia katika makosa haya, illa antakuna malakaini, isipokuwa ameadmire, ameona kwamba nyinyi mnaweza mkawa malaika wawili na mkaishi humu milele. Hilo ndilo aliloogopa, labda kwa fikira zake shetani kafikiria hivyo. Akasema ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hajawakataza Mola wenu na mti huu kutokukaribia, illa antakuna malakaini, isipokuwa ni kwamba nyinyi mtakuwa malaika wawili, au takuna min alkhalidina, au mkiukaribia mti ule aliokataza Mola wenu, humu ni kwamba mtaishi milele. Sasa Mola wenu hapendi jambo hilo kwamba humu mbakie milele, wala Mola wenu hapendi kabisa kabisa kwamba nyinyi muwe malakaini, malaika wawili. Hilo hamlioni kuwa ni jambo kubwa hilo kwa akili ya kibinadamu? Hapa Atahisi bora kabisa ni kai humu milele, kumbe itafikia wakati nitakuja kutolewa humu. Ngoja nile tunda au ngoja niukaribie yule mti bas. Waqasamahuma, na akawapia kabisa kabisa shetani rajim, inni lakuma laminan nasihina, na pia msije mkafaa maskara mundani, na mimi kwa hakika hizi nasaha ni ghali mno, ni ghali na wala hazinunuliwi, mimi ndazitoa bure kabisa. Fadallahuma bighurur, akawajulisha jambo hilo kwa kuwadanganya. Na hivi ndivyo ambavyo anafanya kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote, binadamu na majini kabisa kabisa. Kazi hii sheitani rajim anaifanya. Baada ya hayo yote, kwa hakika wakaja kalil, wakakaribia ule mti, na Mwenyezi Mungu akaondoa kabisa kabisa mambo aliyowapa kabisa, akaambia sasa jiandaeni kabisa kutoka humu mwende katika nyumba ya dunia, nyumba ya mateso. Fanazaa Jibrilu alayhi salamu, hapo akaanza kuvua Jibril juu yake yamani, ataja guo maalum an rasihi, ambalo amewekewa guo la kifahari, guo la heshima, guo la julikana kwamba anapoingia pahala hasasa ameingia mtu fulani, likiwa hilo liko kwenye kichwa chake, guo la utukufu kabisa. Wahalla, na akaondoa kabisa Mikailu alayhi salam al-iklila, akaondoa kabisa Mikail lile guo la kifahari an janbaihi, ambalo amelivaa na baba yetu Adam kwenye mbavu zake, kaliondolea mbali. Adam akabakia uchi kabisa. Falamma habata min malakuti alqudus, aliposhuka kutoka katika ufalme wa Allahu subhanahu wa ta'ala, ufalme uliokuwa mtukufu, ila dari ljui wal maghsaba, kuja katika nyumba hii ya njaa na nyumba ya mateso. Baka ala khati'atihi, baba yetu Adam alilia kutokana na makosa lake alilofanya baba yetu Adam, kosa moja tu alilia juu ya kosa hilo, miata sanatin, kwa muda wa miaka 100. Qad rama, kwa hakika ameinamisha kichwa chake, ametupa birasihi, amekitupa kichwa chake, ala rukubataihi, kichwa kakiweka chini kwa muda wa miaka 100. Analia mzee huu hatta nabatatil ardu ushban, mpaka ardhi sasa ikaanza kuota majani wa ashjara, na miti mikubwa mikubwa, min dumuihi, kutokana na machozi yake yamekuwa mengi kabisa. Imefika wakati sasa kwa vile alivyokuwa mengi yakaanza kuotesha majani machozi. Tayib. Wa an Wahabi, na kutoka kwa mwanachuoni Wahab ibni Munabbihin amesema anna Adama alayhi salam, ya kwamba na baba yetu Adam juu yake amani, labitha fi saqti, alidumu katika makasiriko ya Mola wake sab'ata ayamin, kwa muda siku saba, hajaulizwa lolote kabisa na Mola wake, qala wala kalam. Thumma, kisha baada ya hapo, inna Allaha subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alitukuka, atla'ahu fil yawmi sabi'i, alimwangalia siku ya saba, wa huwa munakisu mahzunun, na yeye akiwa ameinamisha kichwa chake akiwa na huzuni kubwa, kadhim, amefikwa na matatizo yaliyokuwa makubwa kabisa, kichwa chake amekiweka kwenye miguu. Fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu sasa kwa siku ya saba akampelekea wahai maneno fulani ya Adam, akamwita akamwambia, ewe Adam, ma hadha aljahdu alladhi araka fihi alyawma, ni mateso gani ambayo ninakuona leo? Mbona uko hivyo, umekuwa na huzuni kabisa kabisa, inakuwaje? Wama hadhihi albaliyatu, na hili tatizo gani ambalo, allati, tatizo ambalo, qad ajhafa bik, ambalo wewe limekuhuzunisha sana, limekuingiza katika mateso makubwa. Qad ajhafa bik, Balauha, yani yale mateso yake na mabalaa yake yamekupelekea mpaka umekuwa mnyonge namna hiyo. Wa shaqauha, na mateso yake inakuwaje? Qala Adam, Adam akasema kumwambia Mola wake, adhalamtu nafsi, kwa hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu mwenyewe. Sikutumwa mimi ni ukaribia ule mti, nimeingia katika bahari ya makosa maksudi. Sikutumwa mimi nikacheze keram, sikutumwa mimi nikacheze karata, sikutumwa mimi nkanunue bangi mimi, wala sikutumwa nkale nkanywe ulevi, wala sijatumwa mimi niingie katika bahari ya zinaa. Nimedhulumu nafsi yangu mwenyewe. Na baba yetu Adam alitamka hivyo, ni kwamba mimi nimedhulumu nafsi yangu. Kwa hivyo adhumat musibati, msiba wangu kwa hakika umekuwa ni mkubwa mno. Ya ilahi, e muabudi wangu. Wa ahatat bi khati'ati, na makosa yangu yamenizunguka. Kosa moja tu anasema makosa yangu yamenizunguka. Wa kharajtu min malakuti rabbi, na nimetoka mimi katika ufalme wa Mola wangu. Fa asbahtu fi dari lhawani, sasa nimekuwa ni mtu wa nyumba ambayo ya udhalilifu. Baada alkaramati, baada ya kuwa nilikuwa niko katika nyumba ya utukufu. Wa fi dari shaqawati, na nimeingia sasa hivi kwenye nyumba ya uovu, kwenye nyumba ya mateso, kwenye nyumba mabalaa. Baada saadati, baada ya kuwa nilikuwa katika nyumba ya raha kabisa, sasa nimeingia katika nyumba ya tabu sana. Wa fi dari lfanai wanasabi, na nimeingia mimi katika nyumba ambayo ya kuondoka. Jenga unavyojenga, jiimarishe kwa virutubisho namna mbalimbali, kwa vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinarutubisha mwili wako, lakini ikianza tu kufika miaka 40, sasa mambo yanaanza kubadilika. Ukiingia tu miaka 50, sasa mambo yanachenji sasa, na ukifika miaka 60 ndio mambo kabisa yanachenji. Hiyo ni alama kwamba unaondoka. Jiimarishe utakavyojiimarisha, lakini iko siku utaondoka na utafukiwa kwenye mchanga kabisa. Siye tena yule ambaye watu walikuwa wanampapatikia, watu walikuwa wanamwendea, watu walikuwa wakimuona kwamba waona jua kwamba hapa ameingia fulani hapa. Basi mimi linalonisikitisha zaidi ni kwamba nimeingia katika nyumba ambayo alfana ya kuondoka, wanasabi, na nyumba ya tabu. Baada alkhafdi, baada ya kuwa mimi nimeingia katika nyumba ambayo nzuri sana, nyumba ya kudumu, haina tatizo lolote lile. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu Waislamu, bado nakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Wasia huu unatakiwa na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Baba yetu anasikitika kabisa wakati anazungumza na Mola wake, anasema kwamba mimi la kunisikitisha zaidi ni kwamba ameingia katika moja miongoni mwa nyumba ambazo zinaondoka na nyumba ambayo ni ya tabu sana. Baada ya kuwa nilikuwa niko katika nyumba ambayo milele kabisa. Ilahi, e Mola wangu, fa kaifa la abki ala khati'ati, vipi sasa nsilie mimi juu ya kosa ambalo nimelifanya mimi kukukera wewe? Am la kaifa la tahzanuni, au kwa nini Mola wangu isinihuzunishe nafsi yangu mimi? Am kaifa la akhtabara, au vipi mimi nisilizingatie hadhihi albaliyata, kosa hili nisilikumbuke, walmusiba, vipi mimi lisintese kosa hili na msiba huu, ya ilahi, e muabudiwa wangu, kwa nini? Qala lahu Allahu, qala ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu akaanza kumwambia sasa, alam astafka li nafsi, kwani wewe sijakuchagua mimi kwa ajili ya nafsi yangu wewe?
Wa halaltuka dari, na nikakuhalalishia nyumba yangu hii peponi, nikakuweka kabisa kabisa, na nikakwambia innaka alla tajua fiha wala taara, humu ndani si kwamba labda utakuwa na njaa wewe, utahitajika vyeti vyako vya masomo labda ulete hapa, usipate tabu ya njaa, tukusajili, tukurekodi wewe, tukuajiri hapa. Hapana, sikwambia maneno hayo wewe. Na hiyo wala itafikia wakati kwa si kwamba utakonda hapa au utachakaa au utakonga, hakuna mambo hayo. Wa halaltuka dari, na mimi nikakuhalalishia nyumba yangu. Wastafaituka ala khalqi, na mimi nikakuchagua juu ya viumbe wangu wote kabisa, hakuna mwingine nilokuweka peponi ni wewe, nikakuchagua uwe ndo baba wa viumbe wote. Wa khasastuk bikaramati, na nikakuhusisha kwa utukufu wangu. Wa alqaitu alaika mahabbati, na nikaweka juu yako wewe mapenzi yangu. Wa hadhartuka, na nikakutahadharisha sakhti, ghadhabu zangu zikoje. Nilikutahadharisha mapema kabla yote alikofika, nilikwambia mapema haya. Alam ubashirka biyadi, kwani wewe sijakuumba kwa mikono yangu? Wa anfakhu fika min ruhi, na nikapuliza upepo wangu wa maneno yangu maalum ya kukupa wewe roho, sijafanya hivyo mimi. Isitoshe, wa asjadtu laka malaikati, na nikawasujudisha kwa ajili yako wewe malaika wangu. Hakuna Jibril, hakuna Mikail, wote walikubali kabisa kabisa kutoa sijda tahia kwako, sio wewe. Alam takun jari fi mahbubati, hukuwa wewe ni jirani wangu katika kipenzi cha pepo yangu wewe. Tabtabawau haithu tashau, tena mapenzi ambayo mimi nimekupa wewe humu peponi, kwa hakika ukawa unakula raha namna unavyopenda mwenyewe, unajisikia kabisa kabisa, unakula kwa vile ambavyo unapenda mwenyewe. Min karamati, unakula kwa kumujibu wa utukufu wangu. Faasaita amri, ukakataa kabisa kabisa amri yangu, ukaenda kinyume, ukafanya makosa. Fakaifa wanasita ahdi, na ukasahau kabisa kabisa ahadi yangu nilokupa. Wadayata wasiyati, na ukapoteza kabisa wasia wangu, ukaona chochote si lolote kabisa. Fakaifa tastankiru naqamati, inakuwaje leo kukataa ghadhabu zangu na mateso yangu nilokupa wewe, kukuteremsha katika pepo, kukuleta katika dunia, inakuwaje kukataa hayo wakati nimekupa nasaha mapema kabisa? Huyu ni adui yako, huyu kadha, huyu kadha, nikakupa kila aina njia. Inakuwaje leo sasa kukataa kabisa kabisa na kupinga ghadhabu zangu ambazo nimekupa, kukuteremsha katika pepo hii, kukupeleka katika dunia, katika nyumba ya udhalilifu? Inakuwaje kupinga hayo? Basi fawa izzati wa jalali, nakuwa pia mimi mja wangu kwa utukufu wangu na nguvu zangu zote nilizokuwa nazo, lau malatu al-ardha rijalan, lau kama mimi nitaijaza ardhi viumbe binadamu, kullahum, wote kabisa, mithlaka, watakuwa kafanya mfano wako, yusabbihuna al-laila wan-nahara, viumbe ambao hawa watamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watamsabih Allahu jalla jalalu asubuhi, usiku na mchana, la yafturun, wala hawachoki katika kuleta tasbihi hizo, katika kuabudu huko usiku na mchana hawachoki, kama alivyozungumza katika sura Al-Anbiya nambari 20, thumma asawni, ikisha ikajafikia wakati wakenda kinyume, wakaniasi mimi, la anzaltuhum, mimi naapa kabisa ntawashusha manzilata alasina, ntawashusha katika daraja watendao makosa. Wa inni qad rahimtu dha'faka, na mimi kwa hakika nimeonea huruma kabisa unyonge wako.
Wa aqbaltu atharatak, na nimeikubali kabisa kabisa masikitiko yako. Wa qabiltu taubatak, na nimekubali kabisa kabisa toba yako. Sasa kuna maneno nitakwambia. Wa sami'tu tadarraak, na nimesikia unyenyekevu wako. Wa ghafartu dhanbaka, na uko tayari nishakusamehe kabisa kabisa makosa yako. Faqul, sema maneno yafuatayo. Yaliyopita shapita, nimekuonea huruma kabisa mja wangu. Sasa naomba useme maneno yafuatayo ili angalau nipokee hayo toba yako. Hii ni kafara maalum ya haya makosa ambayo umeyafanya wewe. Qul, sema maneno yafuatayo: la ilaha illa anta, hakuna mola kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Subhanaka, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu. Allahumma wa bihamdik, ewe Mola wetu, na sifa zote ni zako zilizokuwa njema, umeepukana na kila aina ya sifa iliyokuwa mbaya. Dhalamtu nafsi, kwa hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu. Wa amiltu sua, na nimefanya uovu. Fatub alayya, pokea toba kwangu mimi. Innaka anta tawwabu arrahim, hakika wewe ndiye mwenye kupokea toba halafu mwenye huruma nyingi sana kwa viumbe wako. Faqalaha Adam, Adam maneno hayo akawasema, akapokelewa toba na Mola wake aliyetukuka. Hii ni silaha maalum kwa kila mtendaji makosa pale anapofika wakati akateleza. Allahumma inni dhalamtu nafsi wa amiltu sua faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta fatub alayya. Nifikie hapa katika khutba hii ya leo kutokana na wakati. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Kundi la mwanzo, rakaatahum thania, rakaa yao ya pili, wayusallimuna, na watoe salamu wenyewe kabisa. Mtume amewasalisha rakaa moja, rakaa ya pili watatimiza wenyewe, hiyo ni hali nyingine. Na mtume atabakia yuko juu kabisa katika rakaa ya pili, hatakwenda chini kwenye sijda. Lile kundi la mwanzo kabisa likipata rakaa ya kwanza, rakaa ya pili litatimiza yenyewe, alafu itakwenda kwenye sijda. Mtume atabakia juu, atakwenda chini kabisa. Watutimmu aljamaatu alula, na litatimiza kundi la kwanza kabisa rakaatahum thania, rakaa yao ya pili. Wayusallimun, na watatoa salamu, mtume akiwa waqifan, amesimama juu, hakwenda chini katika rakaa ya pili. Thumma tati aljamaatu lukhra, kisha linakuja kundi jingine, allati, kundi ambalo lam tabda salata, halikuanza kuswali, lilikuwa linalinda, hili kwa hakika litakuja baadaye. Allah ameeleza fa idha sajadu falyakunu min waraikum, kundi la kwanza litakaposujudu, kundi la pili liwe nyuma yao. Waltati taifatun ukhra.